علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا يا رب، وكاشف كربنا وأحزاننا، وبركة في أرزاقنا، وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا، وتم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا أنت تعلم يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية، ولمعة القبضة الرحمانية، وأفضل الخليقة الإنسانية، وأشرف صور الإسمانية، معدن الأسرار الربانية، وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية، والبهجة السنية، والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المتوكلون، إلى آخر الآيات المقروءة. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba, ya ayyuhalladhina, enyi ambao kwamba, amanu, mmezoamini, udhkuru, kumbukeni. Na kama tulezeza ili dhukru dhakara ina maana mawili, kuna maana ya bilisan wa maana bilqalbi, mafahamu? Kwa ulimi, kutaja kwa ulimi au kutaja kwa moyo. Kwa maana lugha ni kukumbuka, mafahamu, kuwaza, kukumbuka. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezoamini, udhkurullah, kumbukeni, idhkuru ni'matallah, kumbukeni ni'matallah, neema ya Mwenyezi Mungu, alaikum, iliyoko juu lenu, aliwaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema yenyewe ni ipi? Idhamma, walipoazimia, sio hamma, kuazimia, kutaka kulifanya jambo, mafahamu? Idhamma, walipofanya hamu, kwa maana walipoazimia. Lugha ndio lugha ya Dar es Salaam vile hivi kukusudia pia, kuazimia, mafahamu? Qaumun, watu, walipokusudia, walipoazimia. Qaumun, watu, kuazimia nini? Mafahamu? Kukusudia nini? An yabsutu ilaikum, kuwanyoshelezeni nyinyi, mfahamu nini? Aidiahum, mikono yao, kuona lugha, kuwanyoshea, kuwanyosheeni nyinyi, kuwanyosheeni nyinyi, mafahamu? Basata ni ukunjufu na kunyoshea pia, basata yabsutu, kuwanyosheeni nyinyi, ilaikum, nyinyi, aidiyahum, mikono yao. Fakaffa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa faili imeondoshwa, fakaffa Allahu aidiyahum, mafahamu? Fakaffa, sababu ni fiili yahtaju ila alfa'ili, mafahamu? Hakuna fiili kwenye isiyohitaji ya faili, afadhali fiili haihitaji mafulu, sio?
Mafahamu? Lakini wakati mwingine huhitajia kuondoshwa, ndio hiyo fakafa manake, Akawaziwilia hao walionyosha mikono yao juu lenu, aidiyahum, mikono yao, amku nyinyi. Kumbukeni neema hiyo. Ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeziamini, udhkuru, kumbukeni ni'matallah, neema ya Mwenyezi Mungu, alaikum, yulenu, idh hamma, walipoazimia na kukusudia, qaumun, watu, an yabsutu ilaikum, kuonyesheleni nyinyi, aidiyahum, mikono yao. Fakafa, Mwenyezi Mungu akazivilia aidiyahum, mikono yao, ankum, nyinyi. Umefahamiana vizuri? Kuna sheria hizi ni nini hapa? Ni maana kutaka kuueni, kuwaueni nyinyi, kuwaueni nyinyi. Mafahamu? Ametaja kunyosha mikono yenu kwa maana ya kutaka kuwaueni nyinyi. Huwezi kumuua mtu na silaha ila unyoshe mkono wako umuue. Fahamu? Akatiliki kile kitu, akatiliki le jitu kupendelea lenyewe li jambo. Tumefahamiana vizuri eh? Maana kutaka kuwaua kwa mutlaq, kwa upesi haraka ni kutaka kuwaua. Mafahamu eh? Kumbukeni neema kama hiyo aliwaneemesha nyinyi. Fahamu ipi? Walipoazimia watu kufanya nini? Kunyosholeza mikono yao. Kufanya nini? Idihum amku, kuwaueni nyinyi. Hapa kuna kitu kimeondoshwa, kuwaueni nyinyi. Fakaffa Allahu, Mwenyezi Mungu akawatosheleza aidiyahum, mikono yao, anku, na nyinyi wasiwapatilize. Hii ni sura ya aya watueleza wanazuoni kwamba kushuka aya hii imeeleza, imekuja riwayatin kathira, riwaya nyingi sana. Hii ni kuluha mfano, lakini yote haya yatueleza ni kwamba yamzungukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotaka kuuawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akamuhifadhi. Utlika alkullu biiradatil wahid, mfahamu, utruku aljamaa biiradati alwahid, imetulikiwa kwa jamu aidiakum, mfahamu, fakafa aidiyahum, mfahamu, an yabsutu aidiyahum ilaykum, nyinyi, ilaykum, nyinyi weni. Lakini hapa amependelewa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imekuja kwa lafzi ya jam'i biiradati nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kuuawa mtume ndio kufa nyinyi kimaana. Ndio maana akaja hivi kule kuuawa mtume sallallahu alayhi wasallam kihisian, akauawa hakika, ndio kuuawa nyinyi. Basi kwa kuhifadhiwa Mtume Muhammad ndio mmehifadhika nyinyi. Tumefanya na tafsiri ya Qur'an, mfahamu eh? Mfahamu imekuja jamu, lakini kwa kupendelewa mtume. Kwa vipi? Yasemekana kumekuja riwayatin kathira kuelezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya kwamba Mayahudi walimfanyia chakula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamtilia na sumu, kisha wakamwalika. Kama tujuavyo, walikuwa kuna na muahad baina yao, sio mafahamu, wafungamana, wana mafungamano na mukataba, wakawa kama ni watu wa moja kusaidiana. Mafahamu, Mtume naye akialikwa na kwenda kwa Mayahudi, kama tumezungumza wakati wa jana vile, mafahamu, sababu kuna mukataba sababu baina Yahudi wa nabii wal muslimina waliandikana mukataba. Kama vile kuna makafiri aina nne. Makafiri ni aina nne. Kuna dhimiyun, musta'man, muahad na watatu nani? Alharbi. Hao ndio kufar. Anwa'ul arba ni aina mbili. Kuna dhimiyu, dhimini yule Muislamu ambaye kama na amani na Uislamu, uko chini ya dola ya Kiislamu, mafahamu eh? Tumefahamiana ule nguladhi dhimini ni dola ya Kiislamu eh?
Na yeye wale makafiri wako chini ya dola ya Kiislamu, wale wanaitwa nini? Dhimmi. Maana ni dhimma tu fil Islam, ni dhimma katika Uislamu, sivyo? Ni dhimmi wale. Kwa hivyo lazima wachungwe watu kama wale, wala hawaziwi na ibada zao, ndio huko, wala hawaziwiwi na ibada zao wala makanisa yao wala kuvunjiwa makanisa yao, ni lazima watapewa ihtiram. Huyu wa kwanza. Wa pili ni mustaaman. Mustaaman ni yule ambaye kwamba amezopewa amani na Waislamu katika nchi zao, kama wazungu watembeao, sio kutoka kwao huko wakaja huku kama watalii, mafahamu eh? Wale wakiingia katika miji ya Kiislamu watakuwa ni mustaaman, ni wenye kupewa amani, hawaingiliwi wala hawadhuriwi wala haudhiwi, lazima wawe na amani, wafanye mambo yao mpaka watoke. Watatu ni amuahid. Muahadi hawa wamepewa amani kama hawa Mayahudi waliopeana amani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kakubalia katika dini yao na wao, lakini wakaandikiana mkataba wasidhuruliane, mfahamu kama tumelieleza jana. Watatu ni alkafirul harbiyu, huyu ndio hakuna cha hili wala hili, ni kafiri ambao kwamba ni dhahiri yake anawapiga vita Waislamu dhahiri na kufanya uadui Waislamu kwa dhahir min ghairi khafai. Huyu ni alkafirul harbi, kwa huyu hana amani wala hatuna urafiki na yeye kabisa. Bainana wa bainahu adawa, mfahamu, baina yetu sisi na baina huyo ni adawa. Sasa hawa muahidi ndio walikuwa kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Madina, wa hum alyahudu, na walikuwa ni Mayahudi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kwenda akateremka Jibril kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiende. Riwaya nyingine imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda kwa Mayahudi ni kwa sababu ya dia fulani upande wao wa upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwenda kwa Ka'b bin Ashraf, ndio alikuwa mkubwa wa Mayahudi. Waliposikia pale, walipofika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakampokea Mayahudi kwa uzuri, wakakaa naye, lakini huku wakafanya vitimbi kwa chini, wakamtuma mtu apande yule sakafu achukue na jiwe kubwa. Mtume akikaa pale, vile tuanza kuzungumza mambo ya dia, dia iko na dia, basi teremshwe amsage Mtume Muhammad, mambo yamalizike. Hiyo ndio riwaya nyingine, ndio fakafa ile hapo. Tumefahamiana vizuri eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akaitwa wahi na Jibril kumwambia ondoka hapo, mafahamu, wasifaulu wale. Riwaya nyingine ilisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ametoka na majamaa jamaa zake katika kutembea tembea, wakasema mji huko. Baada yake wakapata kupumzika, wakawa kila mmoja amekwenda kwenye kipumziko chake, kwenye mti wake, kwenye mti wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam naye akaja katika ile mti, naye peke yake kauangika nini upanga wake, basi amelala amejionyosha pale pale. Mara amekuja mtu amemuinua, kaushika na ule panga wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Mtume, ni nani mwenye kukuziwilia wewe na mimi sasa? Mimi ni wewe tu hapo na wale jamaa wako mbali mbali, sio mfahamu, umepumzika pahala mbali mbali. Amwambia mayamnauka minni, ni nani atakuziwilia wewe na mimi? Mtume akamwambia Allah. Subhanallah, mume yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, mwenye kutegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Hakuna kitu hapo baina kwa baina, hakuna chochote chenye kuniziwia, lakini isipokuwa ni Allah. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ule pale pale katetemeka, ile Allah ikamingia mpaka kwenye moyo, sababu huyu ni Bwana na kaitoa kihakika Mtume Muhammad, yeye mwenyewe ni Bwana, kaitoa kwa ikhlas. Ile Allah ikatoka ndani ya moyo, ikaingia naye ndani ya moyo, ingia ndani ya moyo, basi ilimbabaisha ile Allah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale akatetemeka, pale pale ukamwanguka upanga. Mtume naye kaushika Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapo akamwambia haya sasa mimi na wewe sasa ni nani atanizuilia mimi? Mafahamu ule akaja akun khaira akhidha, kuwa ni bora mwenye kuchukua. Mama atashhadu an la ilaha illa Allah, utashuhudia an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Akamwambia ya aya sallallahu ya uhaiduka tu ahaiduka alla uqatilaka, na kuahidi sitopigana tena na wewe, wala akunu, wala sitakuwa maa qaumi yuqatilunaka, pamoja na watu wenye kupigana na wewe. Fakhalla sabilahu, Mtume akamwacha na njia zake. Fajaa ila qaumihi, akawajia wale qaumi zake, waqala jitum min indi khairin nas, wallahi nimekuja kutoka kwa bora wa watu, sijamwona mtu kama ule. Mafahamu namna alivyo, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.